Hiyo vipi watu wa Malindi? Inakuwa ni dream come true kwa player kupata kucheza timu ya taifa au kupata ile hadhi ya kuwa anawakilisha nchi. Nafikiri marafiki zetu kutoka upande wa Kalenjin kule, upande wa Rift Valley wana feel the same kuwa wanapata kukimbia na kupata medali kwa sababu ya jina taifa. Vile vile ilikuwa ni dream come true kwa Eric hapa au Nuri Isla Maestro kama ungependa kumwita, lakini inakuwa disappointing kuwa unaweza kuwakilisha nchi for more than one assignment, lakini kusiwe na lolote ambalo linakuja, inakuwa inavunja morali, inavunja ile ari player anakuwa nayo katika game. So game iliisha, mkawa mmefungwa 7-6.
Ndio.
Pia kulikuwa na hali gani? Yani hali ilikuwaje ya malipo?
Hali ya malipo kulikuwa hakuna dalili wala tamaa ya malipo.
Mkaambiwa tu asanteni, nendeni nyumbani, tutawaita tena tutakapowahitaji, au ilikuwaje?
Hukukosea ulivyosema, hivyo ndivyo tulivyoambiwa sisi wachezaji. Ndio alikuja yule kiongozi wa Beach Soccer Federation yule wa Nairobi, alikam akaangalia game, then after the game akadai kuwa katika ofisi kuna shida upande wa financial.
Okay.
Ndio yeye ni mkubwa, lakini yule anayedeal na issue na financial ndo analeta utata zaidi, so ilikuwa kwa ngumu kumwelewa kama yeye ni mkweli au sio mkweli, na alituahidi atapigania hilo jambo ili tuweze kupata malipo yetu.
Okay. Kiasi tukiongea saizi mpaka wakati wa game kuchezwa, yani muda gani saizi umepita, kama how many months au how many days, how many weeks, kitu kama hiyo, muda gani?
So far hiyo siku ilikuwa ni March 28, 2015, yeah, this year.
Okay. Okay, so tunajua karibu miezi 2 sasa.
Paka sasa. Yeah, it's around 2 months.
Okay, kuna kuwa na mshike mshike when unakuja kwa mambo ya kuhustle ya pesa, so inakuwa inalipa kweli soka unavyoona wewe?
Ndio.
Tukisema ukichanganya national team hailipi saizi.
Ndio.
Umekuwa ukichezea club kadhaa kadhaa, inalipa mpira kulingana na mtu kama wewe, inakuwa na tamaa kuwa labda utafikia ile level wachezaji wengine wanakuwa wanafikia?
Ndio. Ndio, sisi wachezaji ndio tuko na, mimi binafsi niko na ndoto zangu, ningependa sana kucheza mpira wa professional, Yeah.
Na kulipa professional.
Katika kuna vilabu ambavyo ni maarufu Ulaya, pia ningependa kucheza mpira katika mji wa Ulaya ama jiji la Ulaya. Ni jambo ambalo liko katika ndoto zangu. So far mpaka sasa hivi still na struggle. So far in Kenya sijaona any malipo yoyote ama hela yoyote. Football upande wa kulipwa imekuwa ni tabu sana katika vilabu vya Kenya.
Okay.
Yeah.
Okay, tukizungumzia mambo ya kuwa na ndoto ya kucheza Ulaya, una ndoto kucheza beach soccer au huu mpira wa nyasi?
Ndio. Zote zote, juu ni vitu zote nimetrain.
Okay.
Ndio.
Si kitambo sana, like haijafika mwezi mmoja, kulikuwa kuna timu ya Kilifi County iliyochaguliwa.
Yeah.
Among us kwenye hiyo timu kulikuwa kuna Daido nafikiri kama goalkeeper.
Ndio.
Ilikuwaje? Mbona ikakupita tournament, yani selection kama hiyo, au kulikuwa kuna vigezo gani ambao ulikuwa wanaangalia katika team selection?
Sema kweli hiyo nilikuwa nimechaguliwa Malindi niwe mmoja wao niende kwa hizo trials, but home mamangu akawa hasikii vizuri, so sikupata ile nafasi ya kutoka na kwenda kushiriki katika hiyo michuano.
Okay.
Yeah.
Okay, tukiangalia in terms of goals na aspiration zako, tukisema kama miaka 2 hivi, unajiona ikiwa wapi in terms of career ya mpira?
In terms of career,
Au una mikakati gani in terms ya kuendelea career yako ya mpira in 2 years hivi?
Yeah, so far bado sija give up, but kulingana na hali ya maisha Na maisha kila siku tukiamka yanazidi kuzorota, ya hali inazidi kuwa ngumu. So for the time being najikeep busy na issue na biashara, nikipata time pia na football na jaribu, na pia nimejaribu mara nyingi pia kutegea tegea kama kuna trials mahali hivi katika hizi timu kubwa kubwa, niende nikajaribu bahati yangu, siwezi jua bahati yangu iko wapi. So ni kitu bado iko katika roho, still bado sija hang boots, still bado naendelea na piga soka.
Okay.
Yeah.
Na tuangalie mpira wa Malindi, tuangalie vile game inavyochezwa Malindi. Kuna challenges nyingi zinakuwa, ikiwemo moja umenitajia in terms of discipline. Discipline yetu kidogo imekuwa hafifu, imekuwa vitu vingine vinaibisha.
Ndio.
Yani watu wanajua leo nataka kwenda kuangalia, sikuwa nataka kwenda kuangalia game, lakini najua timu fulani na timu fulani ikicheza kutakuwa ni vita. Yaani namna gani tunaweza tukarekebisha vitu kama hivi, hasa wewe ukiwa ni player?
Vitu kama hizo ni ningependa sana committee wazidi kuwa tight na wafuate sheria zao. Ndio, kila siku unasikia committee wameandika sheria zao, na wao mara nyingi before tournament ianze, huwa wakati wa draw huwa teams nyingi huwa zinaitwa, zile sheria zinakuwa wanasomewa pale, wanaambiwa jinsi gani committee itakuwa ikirun football ya beach. By the end mimi huwa sioni hata kama kuna sheria hata moja huwa imetumika. So wale viongozi wa committee hawako serious, na ni kitu imekuwa muda mrefu, wamekuwa wakichenjiwa, wakibadilishwa, wakichukuliwa wengine, but naona still disease bado iko pale.
Okay.
So kimimi they are not serious, mi naweza sema they are jokers.
Jamaa, hiyo ni changamoto kwa committee zote ambazo zinasimamia ball, hasa zile za ufukweni. Discipline cases zinakuwa ziko nyingi, inakuwa ni vitu ambavyo vinarejesha nyuma mpira au vinarejesha nyuma vipaji na hatusongi mbele kama watu wa Malindi au wa pwani kwa jumla. So inakuwa ball iko kwa court yenu. Je, kuna yapi mnaweza mkafanya ili kubadilisha huu mpira, ili kubadilisha hii game, ili tujue mambo yakitoka hapa yanaenda mbele na tunaenda mbele vizuri, kwa sababu kuna dreams za watu wengi ambao zinalala kwa mikono yenu. Ile game mnavyochezesha ndio mambo yanavyoenda. So tukiangalia in terms of career yako na club ambao saizi uko Malindi United, how often watu wanacheza au kuna kipato chochote ambao watu wanapata katika hizi local clubs, especially vile mpira wetu Malindi sana huwa hakuna league ambayo ziko special, yani tunajua kuwa kuna every year kuna league fulani, kuna table, kuna teams zinakuwa promoted, kuna wakati mwingi huwa tunategemea labda ni sponsor aje afungue league au nini.
Ndio.
So unaonaje, inalipa au mambo yanakuwaje katika club level, local club?
Katika timu ya Al Asli ni timu yenye morali na viongozi wa timu hiyo ni watu wenye kujitolea na ni watu wenye bidii. Kimimi naweza kusema katika klabu ya Al Asli ni klabu yani inatia morali na pia maplayer pia wananufaika kiupande wa pesa. Juu ukiwa na shida zako ukienda complain mahali kama pale, tuseme zile shida ndogo ndogo tu huwa ni rahisi wao kuzitatua. So unakuta pia uko na support mahali fulani, na after game you earn something a little ambao yani utaona kama huja waste time yako. Ndiyo ni kitu napenda football, lakini pia unapata malipo. To me,
So inakuwa ni malipo kama mshahara au malipo kama bonuses?
juu sio ati ni watu wenye pesa, lakini ni ile kuishi kama undugu na kutiana morali. Ndiyo wanatamani wao waweze kuwa na uwezo wa kulipa wachezaji, lakini kulingana na hali ni ile kila mmoja ajipige mfuko, kulingana na wale viongozi wajipige mfuko, wajipige mfuko, maplayer waridhike. Kifupi wao tupigania sisi sana kuliko lile boli.
Ndio.
Kabla sijamaliza show, ningetaka atupatie jambo la yani kuzungumza na watu wa Malindi, na kwa kama ni advice au kama ni salamu au kama ni lolote kutoka kwake, ambie watu wa Malindi, au kama kuna jambo lolote la mwisho tu angetaka kuzungumzia ili tuangalie kabla tumalize show.
Langu kubwa ningependa kupatia changamoto watu wa Malindi wawajibike na wasiwe watu wa kuvunjika moyo, wajikaze. Riski ni inaweza funguka mahali popote tu pale, so kitu muhimu ni tumweke Mungu mbele na bidii ndio tuweze kufanikiwa katika maisha. Asanteni sana.
Okay, watu wa Malindi, kama kawaida yenu, mimi ni mtu wenu Komzi, nazunguka zunguka nikijua mambo yanaendelea vipi. Kama kuna feedback yoyote, mtandao uko open, tuko Facebook, Twitter, Instagram, tutumie ujumbe. Je, mnataka kuzungumza na nani? Je, yule ambaye tunataka kumleta mnataka kumwambia lipi? Mpaka siku nyingine au episode nyingine, endeleeni kuangalia Malindians.